Nasikia poa, sijui ni nini.
Unajua acha
Episode ya ngapi, bro?
mnatumia drugs alafu mnajifanya ati sijui ni nini. Uko tu jaba bro.
Drug si mbaya. Kuna wasee tu make decisions za upuzi
Uko sure?
Ah,
na wako sober as fuck, bro.
ah.
By the facts.
Ama una feel aje?
Kuna wasetua lakini bado kuna madoazi. Ndio kuna vile unaweza tuambia umetumia tu bangi boy. Lakini unataka kutuambia ati nasikia fiti na sijui ni nini. Wewe uko madawa.
Bangi si mbaya, man. Bangi si drug.
Unajua ni nini?
Bangi si drug. Mbona mna classify bangi kama drug?
Ni drug bro.
Hiyo ni dawa.
Ni drug manze.
Drug ni nini?
Hiyo ni dawa.
Na sasa uniulize aje kwanza before hata tuende sana. Asikiza hata mpigi intro. Wow.
Washatung'aa mwajua.
Ushakuwa big name siku nje bana.
Mambo yetu hayo. Eh?
Hakuna hata ma intro. Bana, nataka hiyo growth design.
Acha tuseme hi everyone. Welcome to Hot and Juicy Podcast. I'm your msemanga aje?
I'm your host.
You are who's?
Okay, that's it.
Ati it's your boy. Unapatanga tu mzee wa 49 anasema analia it's your boy.
It's a kila mzee tu.
Bana wewe ni mzee, acha mchezo bana.
Yeah, Kabua Steven. Yeah man.
Mapetko, just in case, bro.
Just in case you forgot about me. You know what I mean?
Just in case you forgot.
Unajua budako anakuwa mkali kwenu, lakini akienda kwa side chick pale hivyo anaitwa baby boy.
Ashaambia sitaki ujinga.
Ashaambiwa
Changu ende ufunge mlango.
Ndio maana unapataga mzee amekaa mhumu amezusha, kumbe huko nje anaambiwa sitaki utoto.
Lakini mapenzi tu hainanga gangster, bro.
Eh?
Hadi
Uko na Madmunga akilia concert fulani, bro.
Eh bana, huyu alikuwa
kwani ilikuwa love?
Mi sijui Maprosa alimfanyia nini, bro.
anakumbuka. Kwanza piga maproso bana akalia akaangusha hadi mic usikii.
Ah, kwa process.
Ogopa hii jenda msee.
So nilikuwa na show design vile asili ati mazee niko fiti lakini sijui nini.
Nini?
Ni nini?
Wewe tu ni drugs umetumiwa. Based on that, niliwataka niulize bana, ushaikuwa addicted na kitu? Either anything drugs and stuff.
Labda chai. Ilikuwa
Mnajifanya na huku mnakulana kila wiki.
Kuna habits na addiction, bro.
Oh, pole.
Inafikianga point gani ndo useme hii ni addiction?
Design huwezi do shit bila kutumia shit.
ukiweka hapo uta include pia wanawake bana. Na
Wanawake unaweza avoid.
ah.
Okay, wewe huwezi.
Ukiweka boy.
Kitu kama design mnasemanga mazee mi bila bangi siwezi piga mboka.
Bro, ni mentality,
Hiyo fika hapo buda. Kuna time nilikuwa natumia fegi buda.
So hadi si addiction.
si addiction.
Ah ah.
Ni kitu. Na mbona wase inafikaga point hadi
Zi zi zi.
Ni kitu unaweza do without, bro. Yaani wewe umeweka tu mindset, siwezi do shit bila hii kitu.
Buda, kuna time buda unacheki fegi ama coffee. Hizo vitu bana huwezi do without. Inafikanga huwezi do without walai.
huwezi do without nini.
Walai. Mtu wa fegi anaamkanga buda anaenda kuomba ama kubuy buda please. Hey.
But facts bana, mzee wangu alikuwa ananiamshanga saa 6 bana boy.
Sijui kama ananielewa.
Amekaa mako zake saa 6 ndo zinashuka. Ashalia mazee, mnilibea sigara. Bro, hizo ni shughuli zako bana. Unaniuliza nini na hizo ni mambo zako?
Haungeelewa. I think sasa unaelewa venye alikuwa na.
But
Siwezi elewa bado hadi saa hii. In fact
unaweza do without, bro.
Ah.
Come to think of it, hawa si wako in prison wana survive aje?
Hapo ni lack of otherwise. Hawana option nyingine.
Sasa ndio hiyo ama rehab.
naona
Kama ulicheki huyu boy wetu.
Lakini buda si rahisi.
Stupid boy, eh?
so hadi huyu boy hatuwezi sema ni addiction. Because hiyo time amekuwa rehab, hatuwezi sema amekuwa akikata maji, design alikuwa akikata before, unapata?
Hadi akanona, bro.
Anaona
Buda, it's very hard to change someone's character, man. Venye yako vile ni ngumu.
si ngumu, ni individual responsibility. We
Ukiamua tu uko hivi hadi watu wapata wakupigia hata wakuonea aje.
so nataka kusema huyu jamaa hizi amua ameacha kutei.
Manze alikuwa ashasema ameacha tei sijui nini nini.
Hii ni mara ngapi?
Jana nimeona, jana unajua nimesikia akisema nini watu wasema hivi.
Hii ni mara ngapi?
Ati wanasema youth mazee, wewe ukiamka asubuhi wewe
Kunywa.
But kwa shida pia ni circle yako, bro, ama mafriend una roll nao.
juu hakuna vile unanitoa
Huyu boy anaweza kuwa alitoka rehab, washamkaribisha na mzinga, bro, eh?
amerudisha geto yake. Kuna tangu aje?
Ya kutoka rehab washamuiti.
Asharudi Gota City tu hiyo siku bro. Asharia control mazee, mimi nimekuwa mbaya.
Control.
Hata maybe hata iko intentional.
Lakini zi
Sasa ashamwambia celebrate mazee, umetoka rehab tusele.
kuna vitu zingine maybe watu waelewangi about
Ndio story.
But bro, kusare nini?
people by the way.
Kusare madreni ni ngumu msee.
Ni ngumu buda.
Mimi
Hujaifika point 2 zimeshika hadi unasema tu zikishuka sitairudia. Hujaifika hiyo point.
Acha niwaambie sasa.
alafu ndo ucelebrate hiyo win, ndo celebrate hiyo win umeacha
Kesho yake acha nitoe hangi.
Kuna boys wangu.
unapiga
Kanusu.
Nipatie kanuzi
Kanudu
Time fulani niliingianga live
nisele.
serereke.
ya Kibe, majamaa wakifungua roho venye ukianza kunyonga ni ngumu kuacha.
Ah, peana story yako, acha kujifanya ati live za Kibe wewe.
Ilikuwanga live ya Kibe, ilikuwanga live ya Kibe. Hata nilikuwa ndio nikupe story.
Peana story yako.
Siku hizi mnapeana riba na msee mwingine.
Mnapeana story na second party.
Nakwambia kuna boys alifungua manzi hapo hivyo, aliandika manzi hapo hivyo paragraph buda ati yeye anaachanga hadi ako na demu. Lakini akikaa hata siku mbili tu peke yake tu hivyo, anaanza kufeel sijui aje inakujanga aje, anapata tu amechukua tu mkononi.
Ni privacy tu kidogo.
Ashajibaka. Unajua hizi vitu ni bahati mbaya bro.
Ashajibaka man. Yaani budo ukishakuwa addict
Wewe umeenda tu kuoga, umejishika kiasi kia.
Acha shamba. Shamba.
Ushajidhulumu bro, umejikosea.
hadi ni bahati mbaya, hadi ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya.
Aizi buda. Ukishakuwa addict buda.
Wewe hata uko na hiyo intention.
Ah,
Watu huko sawa bana.
Lakini hii kitu imebao.
we kama kuna kitu mbaya unafanya uone italini manze we.
Ushajipea na mikono mbili ati ndio ikuwe threesome.
Ai. Nyingine niliona na kitani ukuta bana. Ukuta busu.
Sasa nashangaa tu side moja ukuta ina rangi.
Wasadi ujispank uski.
Ai. Uko na experience bana.
Mko weird.
Wasee tu.
Hey, hadi umejispark.
So wase, unataka kusema kuna wase mnalia, kuna vitu zingine tu ni ngumu kwa. Kuna wase wameacha tu hiyo story.
Yeah, vitu vingine ni ngumu kuacha buda.
Design tu unaamka tu unasema fuck this shit. Can you
Unacheki?
But bottom line ni wase una relate na wao bro.
Umesema point ya maana. Umesema
Mi nataka kuacha kunyonga but bado mi kuna mtoto ananitumia mavi once, mavi once.
hiyo si shida.
Haiwezi kutumia sio block.
So amenitumia nifanye
Kuna tu option mingi.
Unaweza cut off wasi.
aje?
Hata una wakati of nini?
Lakini viwaza hapana, huyu cut off hiyo bana.
Si kuna option mingi. Umesema msee anakutrigger na ma viewers. Si uko na option, unaweza block huyu msee asikutumie tena.
Ama mwambie atume at least.
Sisemi mimi nitamblock ama unaweza refer a friend.
Mwambie areduce hiyo nitakutuma.
Tumianga huko.
Kumia uboy.
Nataka
Mbona piga mbana yangu namwambia wewe sikumia uboy akone.
Lakini tu hiyo kitu tu ipewe tu heshima yake bro.
Viewers.
Kama unanitumia V1 tu ikuwe ngwati bro.
na Tuesday na
Mumeharibu.
Si ndio hiyo bana juu.
tutasema
Usinitumie V1 Raila ana address watu huko Busia bana.
unajua bedhe tuliwapea.
Wewe ni debate za Jacaranda,
Bana.
Bedhe
ushanitumia debate za Jacaranda na
Nishaingia hadi loom msee.
tulikuwa na jana, si ndio? Tutapea story. Tulikuwa na jana, tukaachana, nikaishia nikalala. Nilikuwa nimeshiba mbaya. Buda nikaanza kuota man. Crush yangu amekuja man. Anadai kuanguza mzigo man.
Goza.
Sasa shindi ilikujia, aliniambia nifunge mlango.
Ukaamka.
Nikaamka.
Kaboi bado kako zile from za ma wet dreams nini nini.
Buda, imekatika bana.
Bado mimi kwanza ni wet dreams zinaisha teenage.
Asubuhi nilikuwa nimebonda bana. Aje sasa, aje sasa.
Usiku kupewa.
Baba, niliamka.
Na ulifunga.
Hata
Uko kado lata bro.
bana, ile man, ilikatia mbaya. Man, mfika mboka asubuhi anauliza nini mbaya?
Bana usiniangushie simu.
Siwezi waambia kitu yote man.
Heri uangushe hii nini?
Iko director anasema
Heri tu vunjike mgongo lakini hiyo mzinga isipasuke bana.
Usijaribu hiyo mzinga ivunjike ndugu yangu.
Hiyo mzinga isipasuke kwa bag.
Sasa ukupewa hata kwa ndoto.
asubuhi nilikuwa nimeshika naye.
Unakula Els kila kona bro.
Lakini kuna L moja huwezi kula bro.
Hadi kwa ndoto tu upewi.
Kuna L tu moja uko tu sure huwezi kula.
Gani?
Ya kujinyima. Ujinyime pia bro.
Boy.
Unyimwe na ujinyime.
Hebu angalia mabeshte niko nao man.
Unajua hiyo kitu inataka focus bro.
What kind of friends are these? Focus gani?
Mlango tu kiguzwa hivi, usharudi unaanza upya bro. Usharudi zero wewe jua. Kuna time fulani
Endelea. Fulani.
kia niwapee story. Kuna time fulani tu hizi makeja tu za kulipi.
Toa kaboy.
Sasa unazipata mde maana QID ama nini, so amwezi enda hoteli, si ndio?
Wa. Ushaenda zile za dhati.
I know a person who knows a person. Asha kuplug na keja.
Tekengori.
Ingia pale. Boy wangu ameingia pale. Mahamna hamna akasahau kufunga mlango bro.
Sawa, boy wako. Aya, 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 aya. Aya, aya.
Asha cuddle bro nini nini, ameshusha boxer.
Ako on. Hapa ni twende nalo.
Kidogo mlango ikaguzwa tu hivi. Ai, bendera ifuati upepo.
Shian.
Abdalla ashashuka.
Hawezi bana.
Abdalla eh?
Cheza nayo.
Ilikuwa crazy.
Unarudi zero.
Eh?
Cheza na unaanza zile za juu pia unajua mechi pia uko ga mentality.
Unaanza tena upya. Cheza cheza nayo.
Because ukifika kwa mechi banana na akili iko hapo.
Akuguzie tu mlango hivyo.
Mimi ushangaa bana. Kuna mimi ushangaa hadi wase usema ati alikuja
Sha kutoa timing.
Washa kutoa time.
ukakataa kuamka, mimi ushangaa hadi bana.
Nini? Ati?
Kuna?
Mimi ndio maana umeniambia unakuja bana, mimi niko on mbaya.
Eh?
Oh.
Ati wase anasema ati alikuja manzeni Abdallah bana hapo nini.
Hao ndo wale maboy wa?
Ushambao.
Sasa mimi uniambia unakuja bana, mimi niko on mbaya sana bana.
Hao ni wale bado unakuja ama?
Ulisema ukuji. Hiyo mesa utumwa na uchungu bro.
Ashajipapaza.
Alikumbusha mbaya. Hata ikwangi mbaya kama akwambia anakuja.
Ashajipapaza.
Anakuja almost kufika alafu azime simu bana.
Bana.
Hii inakuwa mbaya.
Ai.
Kadai kula fare hata si mbaya. But mbona uniulize kama nimejam?
Unajua text unamaliza.
Ati sasa umejam. Wewe kula fare tulia bana.
Text ya mwisho inakujaga so kuji. But mimi sijajipata kwa station kaa hizo.
Yenyewe kwa uchungu ni wanibebanga aje?
Dark days
Wanibebanga
Na mimi
mzee.
aje?
waambia aje kila daily tu wewe make sure umewekelea running
Ishani hapenia, sio one. Uko na option.
Bana.
bets. Running bets kila daily hii ikikaa nikaa ina yumba yumba.
Ile kwa
Hiki bako hii.
Uko active huko. Unapata double chance take go.
Double chance bro.
Ama una cash out ile ukiingia kwa bet nyingine take go.
Yolo.
hapo ndo naona uzuri kwa na majirani wazuri juu kama hiyo maana jirani ndio huko tu.
Unaenda kumexplainia.
Jirani ana control.
Jirani mwambie jirani.
Unaenda kumexplainia washakwambia kama
Usijali.
Naelewa.
sana.
Wasichana wa siku hizi.
Abuka hapa wasichana siku hizi.
Wasichana siku hizi jo.
Sifurahi. Ah, so
Ama mkwe tu na mbocha koona.
Lakini kama the
Niliona ati siku hizi wanaume wana complain.
But
Wazee, tumekaa na mbocha mwaka mzima na ubadilishi. Kumbe si haki mbocha abadilishe. Ni mama wake wa pili.
Oh,
So amenyuka nyuka hii.
bana
anataka ingine.
Lakini bebe hao mademu bana hadi ukipata watu hii yani mi hata sijui niseme ya juu hao mademu mazima ambao hupitia.
Nakupata.
Madema.
Mademo gani?
Hao mwenye kwa mabochi. Kwanza hizi boma zenye wazee hawajafika 30 40 hapo. Mzee anakuwa na bibi wawili.
But wanadai pia.
Ah, unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Sinakuja na tizi.
Hiyo inafanya ngojo hiyo kitu happen. Sasa unajua kama uko hiyo age umetaja 30 to 40. Tuseme hata 35 and 35 to 45.
And below.
Alafu of course umewakashirika kwa 30, 35 hapo, si ndio?
Na.
A very short difference ya miaka kadhaa tu. Huyu mama mwenye umeoa ana delegate responsibility zake zote kwa mboch.
Kwa mbochi. Nakupata.
Unanipata? Hadi ashaambia mboch, enda uchagulie bwanangu boxer bro.
Mnawishe nini nini.
Mnawishe, mpikie, mletee maji.
Na hivyo ndivyo unaanza kuona boch bana.
Unanipata?
Anakuja hapa amepiga tako hivi akizunguka bro.
Anakuja hapo bana,
Kwa ni wa Western ndio hivyo.
Alafu siku unajipata tu uko ka off.
Si wengi ni Waluya.
Ah, Yesu Kristo, kwani pia mimi siondokei? Juu ka bibi yangu bana, every time mama ameenda tu kwao.
Ama mama ameenda kwao. Hatuwezi kaa hivi.
Tuwezi hai. Ushamwambia, hebu kuja. Sasa kwa nyumba hatuwezi kaa.
But sasa shida tu niko na shida yao ma.
Hatuwezi kaa hivi. Tunaoga tu pamoja, msave maji.
So unasema unaweza kula boch.
Si tuna save maji, mbona tuharibu maji?
Si vibaya kula boch. Si vibaya kula boch.
Mbona tuharibu maji mingi baada tu tuoge tu pamoja na boss tusie. Bili sipa
But mi kitu inaniboingi ni hiyo entitlement yao bro.
ya mambo chama.
Ushamu employees siku kadhaa, amekuja mi umechelewa bro. Si hapa tu ni kwangu bana.
Kwanza ukiwanga bachelor, ukiwa bachelor ushaleta mama fua ashaanza kukupanga.
Unajua sasa hiyo ndio nilikuwa namwambia hiyo. Manzi ashakuja siku kadhaa tu ashakwambia kuna box nione imeraruka nikatupa. Sasa wewe umekuja siku mbili hapa bana.
Nini wewe umeanza gani wewe?
Ushaanza kuniuliza sijui nimepika mayai hapo nimekuachia hapo.
Ati mbocha ashakuuliza uko wapi? Utakula kofi wewe.
Mafua na yeye.
Mama fua, sorry niambie unachaguanga mama fua bila matako akuji kwako.
Ashakuja siku mbili kufua hapo bana. Unakujia nini?
Kwani intention ni gani?
Unakujia nini sasa? Unakujia nini?
Intention ni gani?
Si ni kazi bro, ama
Wa?
Si ni ako shughuli, si mkanje zake ishia.
Siku hizi hadi sio unawadai, wewe unakuja unakwambia niko na extra.
Extra, extra,
Nakwambia niko na extra.
with happy ending.
extra.
Extra. Ndio hiyo happy ending, ndio hiyo.
Nioshe na nioshe. Nioshe before kuosha ama
But mi
Alafu
nioshe ndo nioshe.
bado mi
hizi mama wako on mbaya.
Ameiva bro, unapata tu badi.
Wameiva mbaya.
wameiva bro.
Badi tu. Badi tu ameiva, anashakuja ashakwambia kama ni venye nihamiaga Nairobi, sijuaga naye. Okay, sijui kama manini zenyu zilikuanga hivyo, ma apartment zenyu zilikuanga hivyo, unapata mko na WhatsApp group za
Ulikuwa unaishi kwa apartment?
bro, kwani umenijua jana?
Eh?
Umenijua jana? Nini bwana analia? Kwani uko unaishi wapi Keungulo?
Apartment Mwiki bro. Yo boy.
Wakailo.
Umeipea jina kubwa.
Wakailo.
Ni besita, iko na floor mbili.
So sikiza.
Ai, nini kwani naishi nje, naishi kwa imani nini?
Wacha bana.
Sasa mimi nakushoaje? Hiyo place kuna naishi kulikuwa na group ya WhatsApp. Like kukiwa na ngori ya maji nini. Unasema ulikuwa unaona tu issues zinaraisiwa tu hapo. So mimi nimehamia hapo nimekaa few days nini nini, nishaona nguo zangu zinafaa zifuliwe. Hiyo area sijui msee of course. Nikatype hapo nikamwambia msee ako na any leads za mama fua. Acheze kieni.
Kwa kuja mwenyewe.
Mde mmoja akani inbox akaniambia anaweza kupea referral ya msee ya madamuni fulia. Kidogo kidogo kadem fulani ka Nairobi University kasha tere.
Kashakuja.
Tekengori DM ni aje I can do it na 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 atafi. Si mimi nikakubali. Mimi hatujuani.
Demu wa kampo bro, mama fua.
Si ako mbaya bro, so ndaka ni comrade dynamic.
I blame Ruto. Tuendelee.
Sikutaka.
Comrade akakuja na nikamwachia keja nini akafanya mambo yake.
Akakuja.
So of course, si tunaishi ploti moja of course. So mimi nikaingia shughuli yangu nikamwambia wewe nikikuja jioni na kukupanga. Si jioni mimi nikatokea of course, mimi nikifika kejani nakuja na kaludhu. Si kanyama.
Nakupata.
Karoho mtakaki. Mtakaki. Spirits I mean.
Kajoana mtembezi.
Ka Yohana mtembezi hapo ni nini shafika, kamwambia yeye nimefika kejani, si ukamivu, unilete uchukue do yako, ukiniletea kitu. Ashakuja ashaona nimeshika mzinga hivi, ashani kwani unakatanga nini nini? Nikashangaa kwani una expect nini? Akaniambia naweza join. Akajoin.
Mimi nataka kujua hiyo story ilishia wapi bro.
Story ilishia, nilikataa juu the next time.
Bana. Ulikataa?
Ulikataa nini?
Ulikataa? Sana story.
Ulikataa nini?
Sikiza story ni yako ama ni yangu, si upeane.
Tupatie.
So venye next time, so tuka hiyo day tukapiga mzinga na nikamkanja zake, unanipata? So the next time dem kumuita, sasa tumeshaanza kuwa ile design ati leo umekaa na kitu.
Kuzoeana.
Unanipata? Namwambia leo sijakata, sijakama shit.
Unlucky, unlucky.
Leo uko unlucky. Tukazoea design the next time kumwambia sasa si kesho ni saa 3 unaweza control look kufua fua hapa nini. Ashaniambia ati afuangi. Juu tusha kama best sasa.
Hey.
Kuna patu tuambie.
Huyu demu alikuwa nini bana?
Huyu boy alikuwa anakula mama fua.
Huyu demu alikuwa mbaya bana.
Bro, si mama
Alikuwa anakula mama fua.
Siku ya kwanza alisema yeye ni mwafua.
ule tu ni neighbor tu
Mbona ungemtumia do na M-Pesa ati akujie do?
Sikuwa na cash bro. Si akona key sasa
Unatupima nini?
Jana alikuwa on mbaya.
nitaingiaje kijani?
Wewe ulikula mali.
Kwani ulikuwa kazi gani hiyo time?
Ulikuwa unataka niingiaje kijani? Sikiza, wewe sasa unataka kazi ama kufuliwa?
Ulikuta mali.
Yeah.
So mother amekuwa hata si ni dem badi bro. Badi.
Yeah.
Na ashakunywa mzinga yako.
So lazima alipie bills.
Nini?
Point yako hapa ni alilipia ama hakulipia? Hakulipia.
Mzinga? Ashakunywa mzinga ama hajakunywa?
Alilipia
What next?
Are you still watching?
Alright, are you still watching? Next time kumuita ashaniambia, wewe sifanyangi hizo shughuli.
bro.
Na hivyo ndo nilipoteza mama fua unajua.
Yaani buda ina so mtu kaa yeye ni wale mama mafua watu wanakopanga hadi wale majamaa mafua go.
Bro, si intentional, wewe ushakuja ushakunywa mzinga yangu. Kwani mimi ni ndugu yako ama mimi ni boy wako? What do you expect bro? Tuende nalo ina
Lakini
So hao ndo wale maboy haizi peleka dem out like we are just friends.
ati
utagonga tu.
Si ndio?
acha
Utaomba tu.
Huwezi mpea treat bro.
treat ya mimi daktari.
Utaomba tu.
Eh?
Weka huko mgonjwa ukatritiwa hospitali bana.
She's been kind to you bro.
Kind for what bro?
Umeona acha sasa nikupeleke out tuchome kanyama turu.
Kwanza before tuende out tunaelewana after hapa ati form ni gani? Hawa ndo wasona game. Hiyo design ya kusema ati I just took her out as a friend.
Si ndio hiyo sasa bro.
Na ile time wewe, ile time wewe unamkatia anaanza kusema ati kama best yangu anaweza nipeleka date za friend, yeye pia unafaa uche.
Hii ndo mnaharibu hivi.
So hauna
Set intentions clear. Nyinyi ndio mnafanya.
Sasa tulikuwa tunaongelea story ya kusini. Mahali unaendelea hapo
Siku sim
siku sim unipati bro.
hivyo.
na kuelewa
Friends tunampelekaje out kama friends?
Si friends.
unampeleka date as a friend, ndio?
Si ndio?
Mimi nampeleka date, ashaanza kufikiria ni as a friend.
Aje.
Ndio maana exactly ni tukienda kwanza before unajua za Kikuyu.
Asiwe make your intentions right. Mwambie mi tunaenda.
Za Kikuyu ulizaga akipata dem club. Wamekata kabla waanze kukata, ashamwambia mimi niko na 4,000 hapa. Mbili ni za mzinga, moja ni ya kula, moja nishachukua karumu.
Mbili za kuendea.
Uko on ama yuko? Uko on ama yuko?
Mapema ndo best.
Mapema ndo best.
Ule ingine.
Ndo hapa mwisho mwisho tusianze kusumbua.
Yaani bro, lakini pia mnapiga
Sumbuana.
Unapata? Ndio maana mpeleka madem club, mshakata, umespend matao zako kadhaa.
wanawake vibaya.
Mshamaliza ushamwambia muingie choche.
But hapo mimi naku hapo Ati
Ashakwambia ati as who I didn't expect this from you. Wacha mchezo.
Unge kwa dem.
sasa unataka kunidinya na bia mbili.
Ndio nimuulize unge kwa dem buda.
Hukuwa nazo.
Unge kwa dem boy ungefanyaje umpee
Hukuwa nazo.
Si bana.
mechi? Ungekuwa dem.
Si ati tu juu
Ningekuwa dem.
Ungekuwa dem. Boys angefanyaje umpee mechi?
Dem jamaa nitampea hata bila kufanya shit kama nataka.
Wallahi. Kama unataka.
Mi kwanza najijua, hata Mungu alijua akaniumba. Ningekuwa na watoto kadhaa. Madafaka ningekuwa na watoto 8.
Kama la.
Najijua. Okay, nikuwa tu generous.
But me
Sometimes kuwa kind and generous.
Lakini saa hii hizi kama kitambo saa hii.
Fruits of the Holy Spirit.
Kitambo wako wanagongana hivi manze. Huku unapata dem bana, hataki bana, na bado ataguzwa bana.
Manzi.
hajaguzwa.
Kitambo.
Sasa hii kupata vajo ni hivi.
Saa hii kupata bado ni tricky bana.
Kama kupata dema na mtoi ni extreme sport.
Lakini ukweli baba.
Kama Rihanna sasa hii ni back to back.
Saa hii kwanza.
Wewe angalia tu na Rihanna. Ndenga bro ni back to back.
But Loki ama madem wana like marachet ama madem kuna dem tu unaona like ana hoe but hapati mtoto. So kuna sasa amefanya ni planning bro.
So unadhani ati nikutaka hataki? Asi amepanga kazi.
Anajua mimi niko biashara hii miaka 3.
Unajua mimi niko shughuli bana. Biashara miaka 3.
Lakini man
Niokote okote hii pesa ya haraka haraka.
Nipate maokoto.
by the way, lakini juzi ndio naona last week by the way, hivi unasemanga tu watu simple, kila mtu simple by the way kwa hii dunia.
Nishie.
Juzi unaona hadi Obinna ameexposiwa na Ambari. Sijui kama mliona.
Ashamwambia.
Asini sile ilikuwa video ile alimkataza kuvixen.
Kuna picha zilikuwa as in screenshot zilikuwa ni receipt bana.
Jamani, uko na hizo ma DM zake akitumia Amba.
Alimtumia nini?
Bana kumbe boys anaomba kaje kukamenje kumbe bana.
Akamwambia, ashamtumia hadi I think before wakishoot hiyo video kuna picha walichukua. So jamaa ameonyesha mavai.
Alimwambia pull down.
Now sasa jamaa mapicha wakachukua mapicha. So jamaa wakiwa kwa conversation ashamwambia ati I like us. Ashamtumia hiyo picha alafu akamwambia ati I like us. Sijui nini nini.
Bana jo. We look good man.
Amba ati ya cool sijui nini. Alikuwa na shoot shot in short yani. Hiyo nimekuu.
Kumbe
Alikuwa na shoot shot in short. Msanii alipwe.
Umekufa upuzi.
jamaa anaomba mechi, anatumia jina ya beshte yake, unacheki?
Hivi ndo watu wanapiga maneno hapo sasa kesho kwa studio.
Anamwambia ati kuna beshte yangu mahali na kuna do anadai twende sijui wapi, sijui twende wapi, vacation wapi bana.
Anakudai. Hiyo ni shot ya upuzi.
Ati nataka ukipa private manze life, yeye hataki kujulikana nini. So wewe utokelezee basi nini utokelezee.
Yeah.
Anaona amba anamwambia ati unajua mimi nimeolewa. Ama nani anamwambia
Ama anamwambia don't do that shit, I make my own money, blah blah blah. In fact, huyo jamaa wako labda nimpeleke lunch ama dinner. Unanifuata?
alafu boys anakuja
Ubo unalia koon.
Juu Amba nani Oga alikuwa analia uboys wake ati
anajiexplain bana.
Ako maziwa.
ako on hadi ako kwa gava.
Bana.
Unanipata? So hadi akamwambia je, mazee usikuwe hivyo juu hadi mimi unanitoa kwa mazi.
Una uzuri ya pesa man.
Unanipata? Amba ashamwambia I don't do that bullshit.
Uzuri ya pesa.
Mimi natengeneza ganja.
Oh boy labda nimbaie lunch.
Lazima labda nipeleke na mtrr.
Bana jo. Lakini mademu akiwa na pesa anakuwa na kiburi man.
Lakini maboi pia
Lakini mimi nasemanga kila dem ako na tag. Kila dem ako na price tag bro.
ni price tag tu,
Hata ule mwenye unaona ati nini.
Kuna mwenye juzi ameniuliza,
kuna tu ganji kuna tu ganji ukimguza kuna tu ganji ukimguza naye hivi asha sha
Ni vile ufiki hiyo bei. Shamba au.
kuna mwenye juzi aliniuliza ati which airline do you use man?
unyevunyevu.
Sasa nikashangaa na nikamwambia Vodafone.
Ati which airline? But sasa mimi kuna kitu
Nikamwambia Vodafone. Unajua mimi sijazoea bana.
Ile kuzia ati usha katiana na dem ashakwambia nchi zenye zote ameenda kwa nakwambia and you and
Sasa bana jo, Liza ameenda sijui ameenda.
And me what?
Liza ameenda bana, mimi mazee nashangaa.
Manzi, hiyo kitu tuliza kierere bro.
watu raise juu
Nishaifollow, nishaangalia dem stories zake, nimemfollow.
usha slide
Naangalia highlights bro, highlights.
Kwenye ameenda.
Naona Thailand, naona Maldives.
Hebu sikie sasa.
hapo hapo huwezi ingia.
Mimi ndege nilipanda nikienda kazi bro bana. Hatuwezi fanana. Hiyo kitu inani humble, hiyo kitu inani humble deadly.
Ule tu ako Nairobi.
Hapo tu namwambia can we be friends?
Lakini sasa ukiwa na hiyo form kama ya Oga hiyo design ati ana text Amba kumwambia such shit. Ni same same na vile nyi waambia, unaweza ambia manzi yako tuseme tuko na wewe. Ama hata tuseme tutakuwa na wewe, alafu unaambia manzi yako we kama na best yako. Unaambia manzi yako we tuko na kabua hapa.
Tuko wawili kuja na rap.
Unaweza mwambia, unaweza mshow.
Ndio.
Wewe unaweza mshow.
Ama unapenda kuthird wheel?
Ah, mazee usikuwe tu hivyo. Wewe tu niambie kabua manzi yangu anakam.
Unamwambia
Wewe kawezi ita manzi yako ondokea simu.
wewe ndio kiatu.
Ondokea simu. Juu mi ka manzi on a dame's perspective, a girl's perspective. Mazee mi ukiniambia hivyo bro, fuck you. I'm not even coming on a block tu hapo tukengori. Like hiyo ni kunikosea dignity man.
Sasa hiyo kitu. Mbona?
Ati kama na bish unanibeba aje, mimi ni pimp nini?
Si anaweza kuwa anadai.
Sasa kwani nini mbaya?
Sasa point ni gani ati anaweza kuwa anadai best yako ama
Sasa
Oh, best yake anaweza kuwa anadai hiyo.
wewe mazi yako?
cheki, uko na best friend buda, uko na boys wake, dem pia ako na dem yake pia pale hivyo. Anapitia mambo.
Yuko sure unaambia manzi yako tafuta manzi mmoja mkami.
Nilikuwa naona meme fulani bana, lakini hakuna scam ngori ka hiyo.
Hiyo akuja na mnini.
Atiwe kuja hivyo vile huko. Unapata wasee wamejipin madem. Sasa aka mseka kosolo bana.
Kwanza huku.
Ama wacha hivyo.
All time una third wheel.
Acha hivyo, mimi najua manzi yako. Alafu umeshaambia manzi yako kama na manzi mmoja tuko na kabua ama mko na K. Manzi yako ana come already, mimi najua manzi yako, namjua vile yako. Maybe hata ni a strong 3 out of 10. Alafu bro, manzi yako ananiletea a 10 out of 10 bro.
Anakuja na ndenga.
Hapo inabidi nimenifukuza.
Hapo unanunua tu maziwa tu.
Najiita
Ai, si hapo anakuwa tu best yenu. Anakuwa tu best yenu sasa bana vipi?
kamkutano.
Hapo naita manzi yangu kwa mkutano tekego.
Tekem.
Iko hivyo. Nini?
Unachoma.
Unaharibu.
Kwanza unajua na try kuimagine bana, kwanza hiyo kuingia
Unaharibu.
But
sasa namuuliza, ayo ni best yako pia? Yeah, ujini introduce kwa huyu.
past ya dem inaweza mdefine ama tu msee in general, tusilalie madem sana. Unaweza mdefine na past yake.
Mimi naweza mdefine.
Umeona?
Kwani ni Mungu buda.
Because unajua niongee on a perspective ya mimi ni boy, nataka kujua past ya manzi. Nataka kuijua because na feel jealous. Sitaki kujua tena, sitaki hata evidence. Nataka kujua umedate wase wangapi. Ndio nijue aje like what shit am I getting into? You know why? Unajua kwa nini? Nimebagua manzi. Tumeweza kudate. Maybe past relationship zake amekuwa tu bullshit. Kila time akikaa kidogo akidate miezi 3 anatema jamaa. Hiyo ndio kitu nataka nijue, ndio nijue how long am I here? Unapata? So namjudge hiyo past yako ndo nataka nijue, ndo nijue position yenye mimi na stand kwa
Hiyo ni option yako, sawa?
Maybe
Hiyo ni opinion.
relationship yako.
she's the one who was being done dirty, bro.
Cheki buda.
Sasa nataka nijue past ndo ni analyze nijue what was up.
Unajua hiyo ni opinion yake.
Na hiyo point
Mimi nitasema yangu. Mimi siwezi mjudge.
Unasema aje?
Siwezi judge past yake manzi. Kwa nini? Ukishaanza kuanza new life manzi. Mimi sitaanza kuangalia vitu zako ulikuwa. Hiyo ni kama follow up mzee alikuwa anafanya aje. Umetoka wapi nini man?
lazima
Haina haja buda. The moment umeanza kuangalia hizo nini zake man, the moment utakuwa insecure.
kwani utajuaje who is she?
Hapana. Hakuna mimi chenye unaniambia nitaamini buda.
Who is she?
Mimi uko hivi. Unaniambia nitaamini hiyo buda.
Bro.
The more naenda kuwa CID but the more nitaanza ku
Wait.
But kuna madem tu kuwa na swara bro.
overthink bana.
I think nishaibonga hii kitu.
Mazee.
Kuna dem fulani akidate wasee wana dedi. Utaki kujua past yake. Maex wake tu wote walizikwa bro. Muhimu sana.
Ama tuseme
Like okay, inalingana, ina depend.
aje depending na past ya msee, kuna tu line hufai kuvuka. Unapata? Like usiende kuangalia bana alikuwa anajikunia akiwa na asari. Unapata? Sikia hiyo ni past.
Buda zile past na vitu zingine.
Ndio nasema, si ndio? Tunasema past ya msee, hatusemi dem mama chali. Tunasema past ya msee. Ukianza kuangalia past ya msee, mimi 2015 nilikuwa mwizi. Lakini pia ni necessary.
Na ukakuwa na dem sasa unaweza kuwa unamfuatilia anafanya date date. Unakuwa unamfuatilia.
Bro, she's me because she's my business. Unapata? Lazima ni protect what I own because when bro, nikipata maji tunadinyana roho.
Utaenda kudig ngoja.
Asikuletea tu kaswende bana, ati hutaki kujua kitu anafanya.
Usiniletee tu kaswende.
Utaenda kudig more into ama utangojea akuja kwambie.
Haezi kushow.
Ataniambia aje kama anafanya blunder?
Kama anakupenda atakwambia.
Una wewe enda ukauze
Kama anakupenda atakwambia.
Haezi kushow.
uji.
Hapana buda. Kwani mkono unadili kina nani? Dem kama ni manzi yako anajua ni boy wako
So kuambia
Utu ndo boy.
atakwambia tu ukweli.
wakikucheat kushow.
Wewe unajua.
Demako kucheat anakuja kushow by the leo nimecheat.
Sikiza.
Olola naambiwa lakini hata kuingiza sana.
Unacheki.
Again, ulisikia msee alihatamboka juu ya Twitter, alikuwa ametweet 2014.
Bana
Unapata? So vitu kaa hizo ni necessary because wewe ukishaambia Ruto ajidinye na sasa
Kama this gava. So ni nini bana?
unamuomba kazi, unapata? So past kaa hizo, lakini ikifika kwa madem bro, make sure umepata hiyo past yake. But again pia I change.
Bana.
Usinijaji ati 2021 nisikia nilikuwa napiga tu ma threesome.
Asha change lakini sasa dema amechange lakini diameter ndugu yangu.
Mimi mambo ya wanawake buda. Mambo ya wanawake yanakuwa ngumu mzee.
Da.
Wanasemanga aje, the leopard doesn't change its spots.
Hizo sports ziko. Huwezi change sports za leopard.
Ndio hiyo sasa.
Hivyo iko ndo iko. Unless ivalie kapara tu ikupimia pimia. Ile time nataka kuutilize hiyo nini yake, skills zake. Hello. Kengoja. Skills zenye nilitumia kucheat hiyo 2020. Sasa hii nikipatia chance, anguka nayo ndugu yangu.
Kununua ng'ombe na maziwa gani ndo rahisi?
Depends.
Kununua ununue ng'ombe ama ununue maziwa?
Ng'ombe na kununua maziwa. Gani ndo rahisi, gani ndo cheap? Na maziwa of course.
Ni ukiweza iba. Ikiwa ng'ombe wewe kwa tu unaingia usiku hujanunua maziwa na bado
Sasa kama
This question is not about milk.
cheki, unaweza avoid kubuy hiyo ng'ombe na bado avoid kubuy maziwa.
Wewe wacha bwana. Huwezi avoid both manze. Uta choose one. Ununue ng'ombe au maziwa? Ng'ombe unajua unaweza enda kwa mto bana ikamua na mtu mwingine. Lakini maziwa unajua ni yako, umenunua hiyo ni yako maziwa. Kwa sawa.
So
Lakini acha ni buy ng'ombe hata ikienda huko
unasema
Ng'ombe ikienda kamuliwa bana.
asubuhi nitakamua tu. Ni sawa mlikamua mchana huko.
Na ikirudi kwa mwenye alikuwa the previous owner.
Mchana mlikamua huko ni sawa, lakini jioni lazima nikamue.
ukamue.
Maziwa unaweza buy sahi, unaweza buy sahi ya mchana, jioni usikie hakuna stock.
Ama unaweza gongwa tu uziwe maziwa imeharibika.
Uone sasa unaweza kama maziwa imeharibika.
Atuongelee maziwa.
Unaweza uziwa maziwa imeharibika bro.
Maziwa lala bro, unasha jiandaa kupika chai.
So unasema ng'ombe unaweza share na mtu mwingine. The previous owner anaweza kuwa anakamua inapitia kwake, inapitia kwako pia.
Ziko tu sawa first.
But mi kuna kitu nataka ku address before to wrap up. Kutojua vernacular si flex bro. Mi kuna dem tu juzi alinibo nimkisia na nishow nasikia but siwezi ongea.
Bana.
Huwezi ongea matako nini?
Ni Mkisii.
Hadi mimi kuna
Na analia ati anasikia but hawezi bonga.
Mimi nilikuwa nimejamba na nimepost IG alafu Mkisii tu anashani commentia hey cousin.
hebu salimia fans na Kikisii hapo.
Wakisii ujue si makazini wetu
Tulia. Hebu salimia fans na Kikisii.
Abantu ba minto.
Hebu salimia watu na Kikuyu hapo.
Bana mimi
Abantu ba minto naende.
Hata tusikie, eh? Kisapere hapo.
Ama unasikianga but huwezi ongea.
mimi sisi unasikianga tu lakini siongei.
Hiyo ukimpata pale na budaki anawakoroga hapo hivyo shit manze.
Fucking. Anakoroga.
Kama usijui.
Bana hiyo si flex kutojua lugha yako. Wewe kuwa proud.
Bana jo. Kwanza
Ni sawa lakini hapo kwa Wakisii bro. Wakisii tu msituite makazins bana. Nyi mko tu peke yenu Wakisii.
bana.
Msituite ati hey cousins.
Hatuko tena nyinyi.
Wakisii wa mko solo hapo tu. Nyi mko. Nyita neni you between you. Nyi ona naita no, usilie boy.
Lakini
Proud Kisii bro.
Juu nishaulizwa aje?
shida ni madugu zao. By the way mnakuwa na mademu wako on.
Proud Kisii.
Nishaulizwa aje?
Hata maboy.
Lakini maboy wenyu bana.
Hata maboy.
Ai.
Hii ndo tuna wrap up nayo.
Ai.
Niulize.
Hey.
Hiyo story ya mnakuanga na hizo shit za huwezi date based on races, based on tribes, ethnicity and stuff.
Zi.
Wewe huwezi, lazima either wewe hata kitu itembee unaoa tu.
Mi ni nani siwezi oa bro.
Nikishaona tako ni hivyo.
Hata wewe
Hata huko inaitwa ngaje?
Mbona mimi I'm not tribalism man. Mimi nishaona man.
si lazima ikuwe
Ukishapendeza umependeza.
Bora inabamba tu
tribal, na
Ukishapendeza umependeza.
macho.
kuna hadi races design wezi wa mzungu, siwezi wa si.
Sasa mbona ukose kumuoa?
Mi kidogo naweza nadhani naweza fikiria hivyo.
Ayo wapi.
Mwezi wa nini?
Siwezi kuna tu watu siwezi oa.
Kama?
Wakisii peke yake.
Okay, sawa, okay, wao wako hapo juu on top wenye siwezi oa. Juu
Bana deme wewe.
nishaulizwa kama ni safe binadamu kuoa Mkisii.
Bro, unajua 70% ya fans ni Wakisii.
So
Si unajua Max boy.
Huyu jamaa kwanza ex wake bana, the three wenye najua ni Wakisii.
Wote ni wa Kisii. Wote ni wa Kisii. So asiwapime tu hapo huyu jamaa.
Ushalia the three bro, mi body count yangu ni 1 man nigga.
Wenye najua.
Ushalia wote watatu.
Deep down kana wasimpia mbaya.
Kwanza yule alikuwa anapiga la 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 la.
Na sasa pia tusi
But na kuget juu ile character development wamekupiga
Ndio
Wakisii
inatosha kuchukia wa Kisii, si ndio?
maana sasa kuna machungu hivyo.
Si ndio?
bro.
Ndio maana kuna machungu hivyo.
Si zote ni wewe uliachwa.
Mkisii niache.
Relationship zote?
Mkisii nachoka, sikuacha.
Wewe sasa labda jaribu, wewe jaribu tu hizi ship zingine, lakini relationship
Mkisii ni mimi kuchoka.
Hadi Wakamba akaezi hata.
kidogo.
Hadi Wakamba akaezi hata.
Bro, Mkamba nikoona.
Wakamba wewe.
But wewe tu kama unanyimwa na Mkamba huko mbaya.
Kama
Lakini pia Wakisii ni wa generous.
Wala.
yeah.
So mimi niko nalia hiyo story ya races. Mimi kidogo naweza angalia before ni date msee.
Hebu ni
Juu kuna tu
Kama nani?
Weka boy.
ethnicity zingine ama races zingine.
Based on culture ama nini?
Culture nini, nitaangalia hizi, nitaanalyze hizo vitu zote before.
Mi kwanza nataka niolewe na Muhindi. Unajua ndo anapeana dauri bro.
Bana.
Ah, sasa utakuwa una
Mang'ombe tu kutoka huko New Delhi.
Hadi hapo umesave bana, ulipi shit man.
Eh? Eh, manze.
Ona kwanza wewe umesema milioni
hiyo
Mi unafugwa.
umesave bana.
unaongoza wewe, hiyo ni umaskini na kuongoza.
Ah, buda.
Mi na Muhindi tu mi hata kuosha vyombo niko on.
Eh, wazee.
Akinikumbusha unajua nilikulipia mahari.
Tekengo.
Nini?
Ambia say no more.
Eh, mazee, mimi lazima niangalie hizo stuff bana.
Hebu nikuulize sasa Kenya.
Kama
Kenya ni tribe gani hizo?
kwani nitasema mara ngapi?
Hebu niambie tu hii moja tu.
Si Wakisii peke yake.
Kuna ingine?
Wao wengine bana,
Mazee wanakisii.
Hiyo ni machungu ndugu yangu, hiyo ni
hata kama ni kiwete.
Yaani machungu we heal tu.
okay, acha hiyo machungu. Huyu wajuzi achana, acha. Let her go man. Let her go.
Wasamee basi.
Sasa
Wasamee.
Nataka kusema hivi.
Unasemaje tukirap up? I feel like
Nataka kusema hivi. Si vizuri na si vyema. It is not recommended by the World Health Organization.
Organization.
Eh? Nini?
unasema nini?
World Health Organization ishalia si safe for a human being to marry a Kisii.
Wasichana
Sio mimi, hiyo si mimi.
ni wa romantic, ni wa nasty, ni wa naughty. Eh?
Kuna interview fulani nilicheki, kuna interview fulani nilicheki,
Okay, naweza jifanya mambo ikikaa vibaya sana, naweza consider.
Eh.
dem fulani analia, haezi date tribe fulani, sitaki kumention,
Taja, kwani ni Wakisii pia?
ati ashaenda chini kupea boy head. Umecheki hiyo interview?
Eh.
Mkale anashindwa hii ni mambo gani? Shindwa.
Ifiremini.
Hii kitu inawekwa kwa mdomo nini?
Ana maana siku hizi maboi wengi
Wale boy wa Nandi anashindwa hizi ni nini?
Wewe bana, kwanza chapo ya mdomo bana inamaliza bana.
Anasema alidhani ashaona kila kitu, kumbe tu ndio kitu ya kukojoa inawekwa kwa mdomo bana. But si advisable, unajua hivyo.
By the way, unajua pale kwa village pale dem anapeana
Kitu daktari anavaa na gloves bro, kitu anashika na gloves.
Keith ashainama hapo ka Spider-Man.
pale kwa village pale dem anapeana head bana, si rahisi ndugu yangu.
Ushapeona kibogoyo bro?
Pale kwa village pale dem anapeana head.
Ushainukwa na kibogoyo? Ama tu dem ako inakaa diastema. Unaipata? Side ya juu iko na inakaa diastema, si diastema inakuanga hivyo. Side moja iko na meno, ingine ina
Hadi
Unapewa head na
sema ni ya ng'ombe bana.
guy.
ama mama tu wazee tu.
Si bora ni head
Ilikuwaje wewe?
Ana meno, si ndio?
kwani ilikuwa tufike kwa age.
Hapo ana meno.
Ilikuwaje?
Bro, kibogoyo ama mwenye kona diastema. Maniga walai walai.
Lakini wote hiyo time kwa vibogoyo.
Kwani syllabus inaenda aje bana? Sijafika kwa vibogoya.
Ama unasikianga meno?
Nini?
Unasikianga meno? Okay, mimi sijaifanya. Wewe unasikianga meno ukipewa?
Mimi ikipata
Tufunge hii kitu bana. Mi before to wrap up
bana.
Napenda nginyo sana mwanangu.
niliwaambiaje manze, mi sahii niko nasikiza, niko hooked manze, niko hooked na Kenya na R&B manze, hizo ziko top.
Njera
So nataka ni
zinanyuka deadly.
Toka uanze kudate buda.
wa plug na artist, nataka ni wa plug na artist moja. Okay, kuna hiyo pia. Unajua ukipendwa playlist pia ina change.
Na si eti ndio umediscover, umetumiwa ngoma.
We still uko kwa reggae. We still uko kwa reggae
Wewe
Umetumiwa ngoma ukaambiwa
bro.
bado uko kwa sikiza
sikiza hii.
Ati born to suffer, tafuta do.
message. Born to suffer. Alafu anakuuliza sikiza message.
Wewe wacha.
Kiza
Sikiza message.
Achana na hiyo buna.
Message gani boy?
Eh?
Wewe sikiza
manze,
I'm gonna ride on a minibus destination Kingston.
R&B ya Kenya bro. Hiyo ni nini?
umesikiza Njerae bro, Mutoria.
Umesikiza Njerae? Umesikiza Mtoria bro?
Uone. Ah, kwanza kuna kinoti bana. Mimi msiku jamaa. Wewe nimesikia make juzi.
Hata uko na talent.
Ni venye lazima ni venye lazima iko kwa kitanda.
Ni vile hujui ni gani. Ama itaki nguo. Mimi nataka kuwa plug na Tesla.
Ehe.
Sikizeni Tesla manze. Nani mwingine?
Tesla.
Tesla manze, music yake iko tops.
Baby. Kama toa ngoma na Khaligraph, ndio kitambo.
Bana, kama hujasikiza Njerae maniga, you are missing it bro. Njerae na Mutoria.
Ndio hiyo sasa.
Ase wako top deadly.
Alafu kuna an upcoming film mbaya sana bro. Kenyans in diaspora bro, wanafanya ile kitu.
Bana.
Unajua hutaki kuambia I have been featured.
Anaenda hapo, anaenda hapo.
Ni watu mtaniona Netflix very soon.
Anaenda hapo.
Zangu zangu. We'll be chilling with the likes of Kevin Hart.
Ambia mafans wako pale hivyo Kisii Village pale hivyo unaenda huko.
Wase waningoje tu kwa TV bana, si ati nini.
Kwanza mimi najua kijiji yetu bana washajua bana.
Najua mtakuwa mkiniona.
Eh?
Mjua mtakuwa mkiniona.
Wanione kwa TV waningoje.
Mnione kwa TV, masaa ya news.
Believe ushida is believe ma watu wenye umefanya wao pale kweli.
So inaitwaje hiyo title?
Unaliposting ni zako sana.
Niki, sio?
Niki, yeah.
Niki. So manze, stay tuned.
Niki. Stay tuned somewhere next week.
Sijui itadropiwa wapi lakini tutawapeleka na rada. Nasikia bado pia iko na siku itakuwa ina premiere and stuff, si ndio?
Wejua. Yeah. Mazee haya wase ikidrop hivi.
So let's support our own manze.
Bana.
Ikidrop hivi ita premiere
Nani director?
Eh?
Nani director mu?
Super director.
Our own.
Super director.
none other than
Eh?
Lucas and the team, si ndio?
Lucas Meyo. Ah, makosa ni yangu, makosa ni yangu. None other than
Super director.
The one and only.
Lucas Meyo.
Kaboi kako hapo na role ya mwizi.
The one and only.
Kanasumbua. Lakini mimi napenda design. Director ali understand assignment bro.
Alichagua tu
Wewe.
Kila mtu alikuwa anampea na huyo bwana anakaa mwizi.
na mambo zake zake.
Sasa wewe akikupea
Fix hapo.
Wewe ni wa kuiba simu, kwa hiyo
feel za watu.
utakuwa unaiba matenje.
Na
Ndio hiyo sasa, so to wrap, si ndio? Naona tukiendelea hivi hatutamaliza. So subscribe meanwhile on all socials, subscribe on YouTube at Hot and Juicy Podcast, tell a friend to tell a friend, si ndio?
yeah man.
Yeah, man.
Spotify Hot and Juicy Podcast, X hot_juicy pod 1, TikTok Hot and Juicy Podcast, Facebook pia, on
Yeah. Yeah, stay hooked bana daily.
Bana.
your socials
Kila wiki nini inaanguka, video inaanguka, waambie hivyo. So open na watano subscription manze. Yeah.
at Mapetco, all socials.
Kabua kila mahali hadi kwa simu ya nyanyako.
Keith Alfred kama kawa man. Jina ni moja tu. Lakini Kinoti ni main.
And before we end up, to all Kenyans, nataka ni wa plug na shule pia. To all Kenyans in Qatar, not all Kenyans, actually anyone,
Everyone.
Anyone.
msee yote tu angetaka kuingia shule, tuko na short courses hapo 3D, barista, nini nini.
Sasa ulikuwa umeniacha nje hapo. Mimi sawa UK.
I think next time, next episode nitakuja na details, alafu tuambie vile unaweza pata acquire knowledge pia, si ndio?
Yeah. Mazao usikae kae tu hapo, kazi yako ni kuscroll TikTok ukiona
Watu wa kule book bana.
kunguni.
Watu wa kule book. There's no way utakaa bana kwa security for 6 8 years bana.
Tafuta hizi karatasi pia.
Stay equipped, stay equipped bana.
There's no way utakaa ni moja, field moja miaka 8, miaka 9.
Juu job market inaenda ikichange. Job market.
It's a wrap.